Waislamu, Suratu Sharh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremusha ni faraj kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni faraj kwa umma, kwa waumini wote ya mtume ya umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuwa na jambo lote ngumu, tukimbilie katika Suratu Sharh. Nitakuja Suratu Duha. Zote wanachuoni kwanza walisema, kuna wanachuoni walisema Suratu Duha na Suratu Sharh ni sura moja. Maana yake unapofika wa bi ni'mati rabbika fahadith, unaanza moja kwa moja alam nashrah laka sadraka bila kuachanisha na bismillahi rahmani rahim. Hizi ni sura unapokuwa na matatizo murejelee Mwenyezi Mungu kuzikariri mara nyingi na matatizo itaondoka. Baadhi za faida ya Suratu Sharh, pindi Muislamu, ndugu zangu Waislamu, unaokuwa na matatizo ya aina yoyote, unapokariri sura kama hii, basi ujue kama ile uzito itaondolewa. Ni mujarrab, yani ni kitu sio ya upinzani, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaahidi, fa inna ma'al usri yusra, basi na kwa hakika baada ya uzito kuna wepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na kwa hakika baada ya uzito kuna wepesi. Ndugu zangu Waislamu, pindi yote ujue katika maisha yako una jambo lolote ngumu mbele yako, jua kama mepesi kutakuja mepesi baada ya hapo. Wanachuoni wanasema faina ma'al usri yusra, hakika kuna uzito inazungumziwa katika hii aya ni uzito mbili. Uzito ya kwanza ni uzito ya dunia ambayo baada yake inakuja mepesi moja kwa moja, na uzito ya pili wanachuoni wanasema ni uzito ya siku ya Kiyama. Kwa kuwa ndugu za Waislamu, siku ya Kiyama si siku ya kawaida, ni siku nzito. Na baada kunakuja wepesi gani? Ni wepesi ya wana waumini kuingia na kuingia peponi. Baadhi ya wanachuoni wengine wanasema ile usri, uzito inayotaja katika aya ya kwanza al-usr, al-usr, al-usr inaingia na ale mbele yake, ale ni taarifu. Wanasema uzito ya inayozungumzia katika aya ya kwanza ni ile ile uzito inazungumzia katika aya ya pili, lakini wepesi inayozungumziwa katika aya ya kwanza sio wepesi inazungumzia katika aya ya pili. Ndio wanachuoni wanasema lan yaghlibana al-usri yusraini, yani uzito moja, yani mambo ikiwa uzito una uzito moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisha prometa ataleta mepesi mbili na zaidi, atakuletea mepesi mbili zaidi. Unapokuwa kuna problemu yoyote, shida yoyote, stress yoyote, ni moja tu, lakini jua kama Mwenyezi Mungu atakuletea mepesi baada yake, na anaprometa atakuletea na zaidi. Usiwe na jambo lolote itakusumbua katika maisha kuona hapa ndio mwisho wa dunia. La, jua kama inafika na itaisha. Wanachuoni wanasema adahru yawmani, adahru yaumani, yawmu laka wa yawmu alaika. Wanachuoni wanasema dunia ina siku mbili tu, siku wewe utakuwa na furaha na siku nyingine utakuwa na huzuni. Fa idha kana yawmu laka fala tabtar, ikakuwa siku wewe ya kucheka, maanake dunia inakufungukiwa. Mwenyezi Mungu anakupatia kazi nzuri, biashara yako enda vizuri, unapata, Mwenyezi Mungu anakuneemesha mambo mazuri. Usiwe na kiburi, jua kama kuna siku ya leo unafurahi, nitakuja kesho, nikakuja wedha jaa yomu alaika, nikija siku ya pili ile ya huzuni, fala tajsam fala takhaf, wala usiogope. Jua kama ujue kama ulikuwa vizuri jana ama leo uko vibaya, jua kesho utafurahi. Unapoona watu wanafurahi na mali, wanafurahi na kazi, wanafurahi kupata mke mzuri, wanafurahi, jua na wewe itakuja siku na wewe utafurahi.